Juma, namna ya kuweza kupunguza uume ni hakuna dawa ambayo inaweza kupunguza uume, ila unachokiangalia unatakiwa uwe makini katika mikao ambayo unayokaa. Lakini muda mwingine pia unatakiwa usiruhusu uume wako ukaingia moja kwa moja.
Mm.
Kama una uume ambao unamsababishia mwanamke maumivu, hali kama hiyo itamfanya hata mwanamke akukimbie.
Mm. Okay.
Japokuwa kuna wengine wanapenda uume ambao ni nene lakini usiwe mrefu sana. Kwamba ukiwa mnene mrefu sana, maana yake kuna muda fulani unaweza ukawa unahisi kama unagota kabisa njia ya uzazi. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo unatakiwa ujifunze.
Okay. Eh.
Kuna baadhi ya mikao unatakiwa uitumie, lakini uume wako pindi unapokuwa unaingiza usiingize uume wote.
Okay.
Wenzetu wa Kongo wa Kongo pamoja na baadhi ya falme zingine za Kiarabu ambao mbarikiwa kupata uume ambao ni mrefu, kuna wanaume mpaka inchi 8 mpaka 9 gadia.
Eh, bwana.
Yaani hiyo ni kwa urefu. Kwa hiyo wale wenzetu wana pete maalum kwa ajili ya kuweka kwenye uume.
Eh. Okay.
Yaani anapokwenda hospitali kuna pete maalum anavalishwa. Ina maana pindi anapomuingilia mwanamke inaishia kwenye ile pete.
Mm. Ah, okay.
Asizidishe zaidi ya pale.
Okay.
Maanake akizidisha zaidi ya pale, kitakachotokea ni kwamba anaweza huyu mwanamke akaingia kwenye mauti pale pale.
Okay.
Kwa hiyo yajua ndugu yetu Juma, ikiwezekana na wewe inabidi tukupeleke uweze kwenda kupata zile pete.
Ah, aweze kapata pete huko. Ah, okay. Anasema dokta, mwanamke bikira uke wake unakuwa unafunikwa na nyama au inakuwaje? Na je, utajuaje kuwa bikira imetoka?
Okay, mwanamke bikira manake uke wake utakuwa umebana sana. Hii ni dalili ya kwanza kuweza kugundua.
Mm. Okay.
Lakini pale kwenye njia yake ya uzazi kuna utepe ambao huwa unapasuliwa au na uume unapokuwa unaingia huwa unachanika.
Ah.
Sasa kile kitendo cha kuchanika lazima damu itoke.
Okay.
Japokuwa pia wapo mabingwa siku hizi wa kutengeneza bikira fake Gadiel, mpaka bikira mpaka mwanamke anatoa damu.
Yeah. Eh, bwana.
Yaani zipo bikira ambao ukitengenezewa Gadiel mwanamke anatoa damu kabisa.
Ah.
Unaweza ukajikuta unauziwa mbuzi kwenye gunia hivi hivi.
I see.
Kwa hiyo michezo kama hiyo ipo na baadhi ya wanawake wengi sana wanaifanya. Kwa hiyo namna gani pia ya kuweza kugundua hii bikira kama ni original na hii ni fake, huo ni utaalamu mwingine tena.
Okay. Okay.
Sasa kwa mtu ambaye hajacheza cheza sana kwenye haya mambo kama anayo utaalamu, lazima aibiwe Gadiel.
Mm. Okay.
Lakini mimi kama mtaalamu huwezi ukaniibia hata siku moja. Yaani bikira fake na original zinajulikana.
Okay.
Kwa hiyo kama unataka hii elimu nikupatie hii elimu, unaweza ukanipigia simu nikakupa hii elimu pia, namna gani mkamate mwanamke ambaye amekutengenezea bikira na yule mwenye bikira halisi.
Okay.
Ya, kuna namna ya kuweza kuwagundua na kukamata mtu wa hivi. Kwa hiyo hiyo ni kwa mwanamke ambaye ni bikira anajulikana, lazima damu itoke, lakini pia uke wake utakuwa umebana sana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Anasema samahani dokta, mme wangu wakati wa tendo hafiki kileleni, kaishia hapo.
Okay. Hizi ni kesi ambazo zinakuwa sio nyingi sana, ni chache Gadiel.
Yes.
Of course kuna wanaume wengine ambao nguvu zinaweza zikawa ni nyingi.